Bwana, kufuatia kwa tukio la Mama Dangote kufanyiwa pati nyumbani kwake Madale jijini Dar es Salaam. Hii bwana ni pati ya birthday. Tunafahamu kwamba hivi karibuni ni kwamba Mama Dangote bwana anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, na katika siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote bwana, mambo ni mazito kweli kweli, maana ZUCHU ametengwa, ZUCHU ametemwa, ZUCHU hajahusishwa kichochote katika pati ya Mama Dangote. Lakini binti pekee ambaye tunamuona akiwa anaserebuka zaidi ni Aaliyah. Kwa hiyo wadau huko mtandaoni bwana wanajiuliza kwamba ZUCHU mbona hatumuoni? Kwa nini ZUCHU hajaonekana katika hii party? Kwa nini katika kila video ambazo zinahusiana na party ya mama mzaa Chema, mkwe wa ZUCHU, maana ZUCHU ameolewa na DIAMOND, sasa inakuwaje kwenye party ya mkwewe yeye hahusiki kabisa? Kwa hiyo bwana, kuna video zimesambaa zikiwa zinamuonyesha JUMA Lokole, Mama Dangote, Esma Platnumz pamoja na Aaliyah wakiwa wako na bond, wakiwa wako na ukaribu wa hali ya juu. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo wanaoshirikiana, wanapendana na inasemekana kwamba familia imemuaccept Aaliyah kama mkwe wao na sio ZUCHU. Na hiyo ndio sababu inayopelekea tusimuone ZUCHU katika haya matukio ya kifamilia ya DIAMOND na mama yake na wakina Esma. So page mbalimbali bwana zimekuja kuripoti, lakini JUMA Lokole bwana ndo mtu wa kwanza kabisa kuvujisha hizo video zikiwa zinamuonyesha Mama Dangote, Esma wakiwa wanalishana keki, lakini pia Aaliyah naye pia akiwa yuko Bennett kabisa na Mama Dangote. JUMA Lokole ameposti hiyo kisha akaposti tena picha video yake yeye akiwa analishwa keki akiwa yuko karibu kabisa na Aaliyah, anamwambia asogee kwa mkwewe akale keki. Kwa hiyo Juma bwana ni kama vile anachochea hili swala ambalo linaendelea huko mitandaoni kwamba ZUCHU anatengwa na familia ya Mama Dangote, hawajamkubali kama mkwe wao na anayemkubali ni Aaliyah. E bwana, tukio la Mama Dangote kufanyiwa pati nyumbani kwake kule Madale jijini Dar es Salaam bwana linazidi kumuumiza roho ZUCHU. Bwana, kama mkwe akukubali, unajua kabisa kwamba bwana mambo ni chembwele, mambo ni yembese, na hicho ndicho ambacho kinaonekana kwa bibie Zuhura, maana tokea alivyoolewa kwa siri na Diamond Platnumz imeonekana dhahiri shahiri kwamba familia ya DIAMOND bado haijamuaccept. Hapa tunamzungumzia dada wa DIAMOND pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz, bwana Mama Dangote. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba hatujaona ZUCHU akiwa anajishughulisha chochote kuhusiana na sherehe hiyo ya Mama Dangote, lakini pia vile vile tunafahamu kwamba bidada ambaye anapokelewaga mikono miwili ni Aaliyah ambaye inasemekana kwamba alikuwaga na mahusiano na DIAMOND hapo awali na pia vile vile amejifungua mtoto na Diamond Platnumz. Umeona bwana, sasa huyu Aaliyah bwana, kwa mujibu wa wadau wanadai kwamba ZUCHU bwana hapendwi na Mama Dangote, Aaliyah ndio anayependwa, na hata jana tuliona moja kwa moja Aaliyah alipeleka keki nyumbani kwa Mama Dangote kwa ajili tu ya kuonyesha mapenzi kwake. Na of course uliona jinsi walivyompokea kwa shamra shamra. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo wanavyomkubali Aaliyah. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba hawamkubali kabisa ZUCHU, maana ZUCHU hatujamuona akiwa amehusishwa kwa chochote katika pati ya kuzaliwa kwa Mama Dangote ambaye ni mama mzazi wa Diamond Platnumz, na tunafahamu kwamba DIAMOND bwana, ZUCHU ndiye mkewe. Sasa leo bwana, kuna tukio lingine ambalo limefanyika. Mama Dangote bwana amefanyiwa party nyumbani kwake pale Madale, na katika pati hiyo bwana ni kwamba ZUCHU hajaonekana, lakini Aaliyah tunamuona akiwa anazidi kuserebuka na familia nzima ya Diamond Platnumz. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tumekutana mpaka na video ikiwa inamuonyesha Esma Platnumz pamoja na Aaliyah wakiwa wanaimba happy birthday kwa mara nyingine tena kwa Mama Dangote baada ya kuhudhuria tukio hilo. Sasa wadau wanakuambia kwamba bwana, hizi video ni kama vile tu wameamua kumtesa kisaikolojia ZUCHU.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, ni kwamba Esma Platnumz ameposti hivyo katika ukurasa wake wa Instagram. So kwa kifupi bwana ni kwamba mambo yamezidi kutibuka huko, sio kawaida bwana. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Aaliyah anavyokubalika na familia ya Diamond Platnumz.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday to you.
Bwana, mambo ni moto kweli kweli, drama zinazidi kuongezeka kuhusiana na birthday ya Mama Dangote, moja kati ya vitu ambavyo vina make headline zaidi sasa hivi huko mitandaoni. Bwana, huko Instagram bwana, kuna hii video imeenda viral ikiwa inamuonyesha mwanadada Aaliyah akiwa yupo na Mama Dangote na Esma Platnumz. Aaliyah ameenda nyumbani kwa Mama Dangote kumpelekea zawadi ya birthday ikiwa ni siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote. Sasa swali linakuja kwamba je, inakuwaje Aaliyah bwana anaenda kupeleka zawadi kwa Mama Dangote wakati inafahamika kwamba Aaliyah yeye ni mfanyakazi wa WCB? Na huku ukitazama vizuri bwana utagundua kwamba kwa nini wafanyakazi wengine wa WCB wa kike hawajapeleka keki kwa Mama Dangote. Hapo bwana ndipo jibu linapokuja. Kwa mujibu wa wadau wanakuambia kwamba Aaliyah bwana ni mkwe wa Mama Dangote. Kwa hiyo lazima siku ya kuzaliwa apeleke, aende, yani katika birthday ya Mama Dangote lazima aende. Kwa ndo hivyo bwana, ndo hicho alichokifanya bibi Aaliyah kwenye birthday ya Mama Dangote. Ameamua bwana apeleke zawadi pamoja na keki, pia ameenda pale kwa ajili ya kusherehekea naye. Bwana, jambo hili limekuja kusolidify kwamba Aaliyah bwana ndiye mwanamke ambaye anayependwa na familia ya Diamond Platnumz na sio ZUCHU kama ilivyokuwepo hapo awali, kwani tunafahamu kabisa kwamba ZUCHU yeye kama vile kwa namna moja au nyingine hapo hayupo na ukaribu sana na hii familia. Maana hata ukitazama katika peji ya ZUCHU bwana bado hajamuishi Mama Dangote na hatujawaona wakiwa pamoja wakiwa wanasherehekea siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote.